Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Allah subhanahu wa ta'ala hamzidishi mja yoyote kwa sababu ya kusamehe isipokuwa utukufu. Mtu amekutukana, amekufanyia kadha wa kadha, afautu anhu, nimemsamehe. Allah anakupa utukufu, anakupa izza. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Allah subhanahu wa ta'ala hajamzidishia mja yoyote kwa sababu ya kusamehe isipokuwa illa izza, anakupa izza wewe. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na hajawahi mtu yoyote kunyenyekea kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah atamkweza, atamnyanyua. Unaponyenyekea wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mutawadhi, sio riaan, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu kwamba wewe ni zahid, wewe ni mutawadhi, wafanya hivyo lillahi rabbil alamin. Atakayefanya hivyo Allah anampa rifa, anamnyanyua daraja. Kwa hiyo faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe na akatengeneza amal, akatengeneza mahaba baina yake na huyo aliyekosana naye, basi ujira wake uko kwa Allah. Pamewekwa nafasi ya kulipa kisasi, sawa? Imewekwa nafasi hiyo, na nafasi yenyewe kulipa kisasi iwe ni mfano kwa mfano, si kwamba mtu amekutukana wewe wamkata kisu, nini kanitukana na mimi, mchanja visu. Amekutukana mara moja, umemtukana mara 10. Hizi zilizobaki utalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haitakiwi haif wala dhulm. Wewe umekwenda takia tasawi. Amekutukania mmoja katika wazazi wako, ukamtukania wazazi wake wote wawili, baba na mama, babako na mamako. Dhulm. Si ndio watu wanaofanya hivyo? Kataja jambo fulani, basi atapita mpaka mlango wa uani, pita mlango wa mbele mpaka uani, atoka huko. Haifai. Na wala haifai mtu kumtukania mtu mzazi wake. Hili ni kuwalaani wazazi. Akilipa yule ni jambo baya. Tumefahamu jamani? Yaani usiishi kimtaani mtaani, wewe kutakana ile sheria ikuongoze. Hapa papo umetelezwa, hapa sasa sheria itakiwa iniongoza hapa, hapa sitakiwi kupita. Mnaelewa? Hata kama utaandika utatukana kwa jina alismu almustaar kama wanavyofanya watu hivi sasa, kwa jina feki, inarekodiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakwenda likuta mbele sukuki zako utazikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa hiyo pamewekwa kiwango, yaruhusiwa kujitetea, lakini kwa kiwango fulani. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Lakini ukijishusha zaidi sasa ukaamua kusamehe, fa anta ar-rajul. Sawa, anta ar-rajul,